Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kuangalia hatua 5 za kuacha kuchukia kazi. Inawezekana ndani ya fikra zako unasema mimi naichukia kazi, sasa nifanyeje? Leo nataka nikufundishe mtu wa Mungu unayenisikiliza namna ya kuacha kuchukia kazi unayoifanya na uanze kuipenda. Kumbuka, maisha bila kupenda kile unachokifanya hauwezi ukapata yale matokeo yatakayokuwa mazuri na kuweza kuishi maisha ya furaha hapa duniani. Kwa hiyo ili uweze kupenda ile kazi unayoifanya, asilimia kubwa lazima iwe ni kazi inayoendana na kusudi la kuumbwa kwako. Kwa sababu ukiwa unafanya kazi unayo au inayoendana na ile kusudi la Mungu kwako, na maana ile kazi utakuta unaifanya hata kama unahisi kama wengine wanaichukia au wakikukatisha tamaa, utakuwa na nguvu ya kuifanya. Kuna watu leo tunafanya kazi tusizozipenda, ndio maana hatuna furaha, tuna msongo wa mawazo, hatupige hatua, lakini pia kila siku tunadumaa. Lakini ukifanya kazi unayoipenda, kila siku utaboresha, kila siku utatafuta ujuzi mpya, lakini pia kila siku utaongeza uwezo. Lakini bila kujali unafanya nini leo, nataka nikufundishe unawezaje sasa kuifanya kazi unayoifanya iwe ni nzuri, iwe ya furaha, uipende na iweze kutoka kwenye hali ya kukukosesha amani na furaha, uweze kuiboresha, iweze kusaidia na kukufanya mtu mkuu zaidi. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kujiona kama mchangiaji. Jione kama mchangiaji kwenye kile kitu unachokifanya. Inawezekana unafanya kazi kwenye kampuni ya mtu au kwenye biashara ya mtu au kwenye kitu cha mtu ambacho si cha kwako, lakini unapata maslahi. Kifanye kama chako na kifanye kwa furaha. Ndio maana maandiko yanasema usipokuwa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine, na Mungu aweza akakuheshimisha akakupa ya kwako. Lakini pia usipokuwa mwaminifu kwa kitu kidogo, jua hauwezi ukawa na kitu kikubwa. Lakini kitu cha pili ambacho nakushauri ukifanye, weka malengo na uwe na maono ya maisha yako. Weka malengo na uwe na maono ya maisha yako. Watu wengi tunapokuwa tunafanya kazi hatuweki malengo yetu, lakini pia hatutimizi pia maono yetu. Leo nataka anza kutengeneza maono yako. Hata kama unafanya kazi ya mtu, kazi ya mtu kumbuka haitodumu milele. Lakini pia hata kama ni kazi yako unayoifanya, kumbuka ile kazi itaweza kukuletea matokeo kama ukiwa na maono, ukiwa na malengo. Kwa sababu maandiko yanasema pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia, lakini pasipo na maono huwezi ukajua unaelekea wapi. Ndio maana huwa napenda kuambia kwamba ukiwa safarini umefumba macho, hauwezi ukajua unaelekea wapi na huwezi ukafika unakokwenda. Watu wengi tupo hapa duniani tunatembea tumefumba macho. Nikiwa na maana gani? Tusipoweka malengo ya maisha yetu, tusipokuwa na maono kwenye maisha yetu, ni tunasafiri lakini hatujui tunaelekea wapi. Sasa hivi nikikuuliza wewe, maishani mwako unataka uje uwe nani? Unataka kabla ya kuondoka duniani uache umeacha historia ya kitu gani? Asilimia kubwa hawana. Lakini pia jiulize kwamba umeweka malengo gani ndani ya mwaka huu ya kutimiza kuelekea lile kusudi kubwa. Kwa sababu lengo kubwa ni la maisha yako yote kwa ujumla, kwamba ndani ya maisha yangu nakuja kuondoka, nahitaji nije niwe mtu fulani. Sasa kabla ya kufika kuwa mtu fulani, labda nataka niwe mtumishi mkubwa, labda nataka niwe kocha mkubwa, nataka niwe mwanasiasa mkubwa, nataka niwe bilionea mkubwa, nataka niwe daktari mkubwa, nataka niwe injinia mkubwa. Sasa yale ukishakuwa, ile ni general term. Lakini je, process hapa katikati, kila siku, kila mwezi, kila mwaka, kila baada ya miaka mingapi, wewe umefanya nini? Sasa watu wengi tunakuwa na lengo muda mwingine kubwa la maisha yetu. Kwa hiyo hapa katikati hatuchanichani yale mambo madogo madogo ya kufanya kila siku ili kuelekea kule. Ndio maana huwa tunajikuta tunatoka nje ya reli, tunaanza muda mwingine kufanya vitu visivyoelekea lengo kubwa, na mwisho wa mwisho tunakatia tamaa lile lengo kubwa. Ndio maana huwa napenda niwaambie kwamba unapoweka lengo kubwa, liwe linakupa changamoto, kwa sababu ukiweka malengo yanayotekelezeka kirahisi sana, Yaani kirahisi umeshafanya kitu, ina maana linaboa. Lakini likiwa ni jambo ambalo linahitaji kujitoa, linahitaji kupambana, linahitaji kujituma, muda mwingi hutopoteza muda kwa kuwaza au kuwa idle, bali utatumia muda mwingi kwa kutafakari lile jambo, kuboresha lile jambo na kupigana lile jambo lifike mbali ili uwe mtu mkuu duniani. Lakini kitu cha tatu ninachokushauri, vunja malengo kuwa hatua muhimu. Kama nilichokuambia hapo mwanzo kwamba unapokuwa na lengo kubwa, lengo kubwa halitoweza kufanikiwa kama hutoweza kuchanachana yawe kwenye malengo madogo. Ndio maana maandiko matakatifu yanakuhitaji kwamba unapokuwa umeweka maono utaweza kujizuia kufanya hichi, ufanye hichi. Ina maana itakupa discipline, itakupa tabia ambayo itaweza kuendana na kile kitu. Lakini pia unapovunja vunja vile vitu unavyovifanya, ina maana inakupa condition na discipline ya kuanza kushughulikia kitu kimoja baada ya kingine. Lakini kitu cha tatu, ondoa uvivu. Watu wengi ni wavivu, wazembe, ndio maana hatufanyi kazi, ndio maana hatujitumi. Ndio maana unaweza ushangae ni ndani ya familia, lakini mtu mmoja ndo anafanya kazi. Watu wengi hatujali afya zetu, hatui wasafi kwa sababu ya uzembe. Lakini kumbuka, ili uweze kupokea tuzo kutoka kwa Mungu au tuzo kwenye jamii, lazima uwe unafanya kazi. Watu wengi kwa sababu ya uzembe, kwa sababu ya kutegemea wengine wafanye, sisi tuwepo tu, kwa sababu ya kuwategemea muda mwingine wazazi wetu, halafu sisi hatutaki kujituma, au kwa kuwategemea watoto wetu, sisi hatutaki kupambana. Tumetengeneza umaskini, tumetengeneza kukata tamaa, tumetengeneza maisha yasiyo na future na yasiyompendeza Mungu. Kumbuka, kuwa maskini sio baraka. Kuwa maskini ni kumchukiza Mungu. Kuwa maskini ni kukosa mwelekeo. Kuwa maskini ni kusema kwamba hautaki kutimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kuzaliwa maskini kosa sio la kwako, ila kufa maskini ni kosa lako mwenyewe. Na umaskini ni kitu ambacho kinaweza kija kikutengenezee ushawishi hata muda mwingine wa kujihusisha kwenye kazi ya Mungu, hata muda mwingine kuwaza mabaya juu ya watu waliofanikiwa. Kwa hiyo hayo yote yanakuja kukupeleka pabaya. Leo anza kutafuta utajiri, rafiki yangu, acha uzembe. Lakini kitu cha nne, rekodi maendeleo yako na ujipe tuzo. Kuna watu wengi tunapopiga hatua ndogo kwenye maisha ya mafanikio hatuko tayari kujipongeza. Unapojipongeza, unaposhangilia ukasema yes, sasa hivi labda nilikuwa na kama mimi kwa mfano, kama mwaka huu nilikuwa nimeweka malengo niandike vitabu zaidi ya 1000. Kwa hiyo ninapofikisha hata vitabu 50, kama sasa hivi na vitabu 60, nikifikisha tu vitabu hivyo inabidi nijipongeze, hata kwa kujipongeza na kufanya kitu ambacho kitanipa motisha wa kuzidi kufanya kile kitu. Kwa hiyo hii inakufundisha nini? Na wewe kwenye malengo yako unayokuwa umejiwekea kwa kila mwaka, kwa kila mwezi, kwa kila siku, jitahidi unapokuwa umetimiza kile kitu, jipongeze kidogo. Sisemi kwamba kwenye kujipongeza utumie pesa, mara starehe, mara kupoteze pesa. Hapana. Kujipongeza sio mpaka kuharibu pesa, ila muda mwingine hata kwa kujipigia makofi, muda mwingine hata kwa kujitamkia maneno ya baraka, muda mwingine hata kwenda nje sehemu fulani ukatulia ukasema yes, leo lazima nipumzike, nimepiga hatua fulani. Hayo yote yanakuwa ni lengo la kukujenga uwe mtu bora wa thamani na atakayeweza kupata matokeo makubwa zaidi na zaidi. Lakini kitu cha mwisho cha tano, pata mshirika wa uwajibikaji. Watu wengi hatuwajibiki, hatujitumi, tunapuuza kazi, hatuui wafanisi kwenye mambo tunayoyafanya sababu hatuna watu wa kuwajibisha maisha yetu. Mfano, biashara ni yako au kazi ni yako au ni huduma ni yako. Sababu ni yako, basi utalala, utajisahau. Watu wengi tunapokuwa tunafanya kazi kwa watu huwa tunawajibika kulingana na wale watu, hata kama muda mwingine hatuhisi kama tunataka kufanya, tunafanya kwa lazima, kwa sababu tunafanya kazi kwa ajili ya mshahara, lakini tusipofanya tutapoteza kazi. Lakini tunapopata kazi zetu, wengi tunaanza uzembe, wengi tunaanza kupuuza, wengi tunaanza kushuka, wengi tunaanza uvivu, wengi tunaanza kukata tamaa, wengi tunakosa watu wa kuwajibisha maisha yetu kwa sababu tunaona kama tupo huru. Lakini leo nataka nikwambie, ukiweka malengo, ukiwa na maono, yale yatakuwajibisha. Ukiweka nidhamu, ukawa na tabia njema, yale yatakuwajibisha. Ukiwa na Mungu, ukatembea na Mungu, Roho Mtakatifu akawa active ndani yako, hekima yake, vipawa vyake, wajibu wake utakulazimisha kujikuta kwamba nisipofanya, ina maana hapo na mkufuru Mungu. Lazima ujue, usipokuwa mfanisi wa kazi au usipofanya kazi au usipotimiza kusudi fulani kwenye maisha, si kusema Mungu atakupenda.
Moja kwa moja unatengeneza future ambayo si njema kwako, kwa uzao wako, lakini mwisho wa mwisho utaishia jehanamu ya moto. Leo acha uzembe, acha uvivu, anza kujituma. Kumbuka chungu yeye hana akida, hana mjumbe, lakini anafanya kazi kwa ushirikiano na wanajituma na wanaweka akiba. Wewe leo huwezi ukaongoza maisha yako. Rafiki yangu, badilika. Usipobadilika leo, ndugu yangu, utakuja kuwepo kilio na kusaga meno. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa leo tuma maombi 12. Lakini pia rafiki yangu, ninakupenda sana. Kuna vitabu 60 sasa viko sokoni. Vitabu vya kiroho, vitabu vya hatima, vitabu vya kazi, vitabu vya utajiri, mafanikio, mahusiano. Watu waliotutafuta wakachukua vitabu, maisha yao yamekuwa ya thamani sana kuliko unavyofikiri. Na wewe leo ukichukua ushauri na vitabu vyetu, na kupa uhakika 100% maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.